Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, wapendwa watazamaji wetu wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha tena katika darasa letu la sharhi au tafsiri ya kitabu Umdat al-Ahkam cha Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Katika kipindi kilichotangulia kabla hiki tulikuwa tukitafsiri na kuangalia yaliyomo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya tano kwenye kitabu chetu hichi, hadithi ambayo tamko lake ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yabulanna ahadukum fil ma'i daimi alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu. Na katika tamko la Imamu Muslim, la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junub. Katika darasa iliyopita tulikamilisha kusoma hadithi hii kwa ajili ya kusahihisha matamko yake. Pia tulitafsiri yale maneno tunayodhani yanahitaji kutafsiriwa peke yake. Baadaye tukatafsiri hadithi neno kwa neno mpaka mwisho. Tulipokuwa tukitoa maelezo tukasema hadithi inavyoonyesha ni kwamba huku kujisaidia katika maji yaliyokuwa kidogo, kinachozingatiwa ni zile athari za tendo. Kwa maana mtu akijisaidia kwenye maji yaliyotulia, yaliyotuama mahala pamoja, athari zake ni kwamba haya maji yanachafuliwa, haya maji yanakuwa hayafai kwa matumizi ya binadamu, haya maji yanakuwa chanzo cha mtu kuweza kupata magonjwa ya milipuko. Na tukasema kwamba si lazima mtu ajisaidie mle mle moja kwa moja, bali inavyoonyesha hata kama atajisaidia kwenye chombo kisha akachukua ule mkojo akaumimina katika maji yaliyokuwa yametulia, hukumu itakuwa ni ile ile, ni haramu tendo hilo. Pia lau alijisaidia kando ya hayo maji yaliyotulia, yaliyotuama, mkojo ule ukatiririka wenyewe ukaingia katika yale maji, ukaingia kwenye maji, bado sheria itakuwa hilo nalo linakatazwa. Lakini tukasema wapo baadhi ya ahlul ilmi wameona kwa kuwa hapa imetajwa kukojoa au kujisaidia haja ndogo ndani ya maji, wao wamefahamu eti nje ya maji akijisaidia mtu kwenye chombo halafu akamimina, wamefahamu kuwa hakuna tatizo. Lakini pia wamefahamu kuwa hakuna tatizo endapo mtu atajisaidia kando kando na yale maji yaliyotuama, kisha mkojo ule ukatiririka ndipo ukatumbukia ukamwingia mle, wanasema itakuwa haiwi tatizo. Lakini sheria hapa inaonesha tatizo lipo katika hali zote. Amejisaidia mle mle moja kwa moja, kajisaidia katika chombo, kajisaidia kwa namna iliyokuwa karibu na pale, tatizo ni kwamba maji yatachafuka na uchafuzi huo si halali, bali hauruhusiwi kwa mujibu wa Uislamu. Baada ya hapo tukasema pamoja na ukweli huu, Imamu Ibn Daqiq al-Idi anatunukulia mawazo ya wengine juu ya hili, mawazo ambayo amesema ni ya batil. Amesema, na mimi ninanukuu hapa kama yalivyo, mimma yu'lamu butlanuhu qat'an, miongoni mwa mambo ambayo ubatilifu wake unajulikanwa bila ya kutaradadi, bila ya kusuasua na kusitasita, Ma dhahaba ilaihi dhahiriya, ni ile madhhabi na mwelekeo wa ufahamu waliopita dhahiriya aljamida, waliokuwa wakavu kabisa. Jamid ni ule hali ya ukavu wa kutobadilika, kutoelekea, kuelewa mtu anavyotaka yeye peke yake. Wao wanasemaje? Min anna alhukma makhsusun bilbauli fi lmai, kwamba hii hukmu ya uharamu wa kukatazwa kujisaidia mtu katika maji yaliyotulia mahala pamoja, wanasema huu unahusika na kule kujisaidia moja kwa moja, lakini endapo mtu atajisaidia kando haidhuru kitu. Hata mpaka umefikia mahala umesema lau bala fi kuzin wasabahu fil mai, lau mtu alijisaidia kwenye chombo fulani hivi, wasabahu fil mai, na akamiminia yule mkojo kwenye maji, baada ya kuwa alijisaidia katika chombo akaumimina kwenye maji, lam yadhurra, wanasema hilo halidhuru. Lam yadhurra indahum, kwa hawa dhahiria wanasema haidhuru kitu, lakini wameenda mbali zaidi, wanasema au lau bala kharija alma, lau mtu alijisaidia nje ya maji, fajara, ule mkojo ule ukatiririka ukaenda ila almai, ukaingia kwenye maji, lam yadhurra indahum, kwa hawa dhahiria wanasema hilo aidhan pia halidhuru. Imamu Ibn Daqiq al-Idi anamalizia kwa kusema wal ilmu alqat'i hasilun, na ilmu ya kukata maelezo ya kukata shauri inapatikana na inafidisha bibutlani qaulihim, ubatilifu wa kauli yao. Ni vipi? Listiwai lamraini, kwa sababu mambo yote mawili yako sawa sawa. Endapo mtu atajisaidia kwenye maji yaliyotuama akajisaidia moja kwa moja, ni sawa sawa na lau angejisaidia kwenye chombo halafu akamimina mle, au ni sawa sawa na lau angekuwa amejisaidia kando na hatimaye ile haja ndogo ikatiririka ikaingia mle. Kwa jumla mambo yote hayo mawili yanafanana, kama wanavyosema kulia, kucheka, zote hizo ni kelele. Anasema listiwai lamraini fi lhusuli fi lmai, kwamba yote mawili yanafanana taathira yake kwa kile kinachopatikana kwenye maji, yote ni sawasawa na wala hakuna tofauti. Baada ya haya, ndugu yangu mtazamaji, ningependa tuone hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajifunza nini kwenye hadithi hii? Tunafahamu yapi kwenye hadithi hii? Yako mambo mengi unayoweza kuyapata kutokana na hadithi hii. Unaweza ukaona mambo hili na hili na hili, lakini yale ambayo hayahitaji udadisi mkubwa wala uchunguzi uliokuwa mkubwa. La kwanza katika hayo, annahyu anil bauli fil mai alladhi la yajri, ni kwamba sharia inakataza kujisaidia katika maji yaliyotulia ambayo hayatiririki. Kwa sababu gani? Lianna dhalika yulawithuhu, kwa sababu tendo hilo la kujisaidia linafanya maji yachafuke, maji yasifae tena kutumika kwa matumizi salama ya mwanadamu. Jambo la pili, hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuonesha kuwa muraatu lislami lisalamati lbia, kwamba Uislamu unachunga na kujali na kuzingatia lisalamati lbia walmuhafadhati alaiha, usalama wa yale mazingira. Lakini pia Uislamu unashughulika na kuyalinda mazingira yasiwe mazingira machafu, mazingira ambayo hayawezi kumfaa mwanadamu. Kwa Uislamu unaangalia hilo salamatul bia, kwamba bia, mazingira yawe salama, lakini pia mazingira yalindwe na namna yote ile ya kuchafua. Kwenye nukta hii, ndugu yangu mtazamaji, ni vyema tuangalie yale mahasinul Islam. Wewe na mimi Kwenye hadithi hii tumeona Uislamu unakataa uchafuzi wa mazingira, kwa maana maji yasichafuliwe. Lakini kuna mambo mengine si maji, lakini nayo pia ni matumizi ya binadamu. Tunasema nini? Watu wanaweza kuchafua kwa kutupatupa takataka ovyo mabarabarani. Uislamu haukubali hilo. Kutupa takataka kwenye mifereji, badala ya kuwa ikinyesha mvua maji yanaweza kutiririka vizuri, sasa ikawa mifereji hiyo haina uwezo tena wa kutiririsha maji kutokana na kuziba. Kwa nini imeziba? Kutokana na matakataka yaliyosheheni kwenye mifereji hiyo. Mtu anatupa makorokoro yake ya kila aina kwenye mitaro na mifereji. Kwa hiyo tumefahamu kuwa la pili ni Uislamu namna unavyojali tabia nzuri, unavyojali maadili mazuri. La tatu, Uislamu umekataza kuoga mtu katika maji yaliyotulia akajitosa mle akafanya kila hali. Tendo la kujitosa mle linamaanisha nini? Linamaanisha taka za mwili zitaingia mle, na kwa kuwa maji hayatiririki, basi maana yake hizo taka zitakuwa ziko pale pale, na mtu yoyote atakayetumia maji hayo katika matumizi ya kunywa au kadha au kadha atakuwa amekula uchafu huu. Kwa utakuta hadithi inakataza kabisa kabisa kuoga katika maji yaliyotulia, mtu akajitosa mle, kwa sababu na yeye anaweza akawa mmojawapo wa kubeba uchafu wa pale na kuueneza kwingine. Tukumbuke ya kwamba tuna tabia ya kusoma vitu tusivyovifanya, lakini ukweli ulivyo, inatakiwa tuwe tunaipa nafasi dini yetu katika maisha yetu ya kila siku. Tunaipa nafasi kwa maana ya kujali yale maadili, kwa sababu Uislamu unahudumia watu, unahudumia jamii. Sasa usije ukaona hili jambo kwa kuwa tunahusiana na kuoga janaba ukaona hii ni dini ya kuoga janaba tu. Hapana. Usafi wa haya mazingira ya maji, wewe unasaidia vipi usafi wa visima? Unasaidia vipi usafi wa mabomba? Unasaidia vipi usafi wa hiyo mifereji na miundombinu mbalimbali katika jamii yako? Uislamu unapotaja kitu japo kimoja, wewe angalia kuna vingapi vinavyofanana na hili. Kama vipo, basi vyote hivyo ndio mahitajio ya Uislamu. Ndugu mtazamaji, yaliyoashiriwa hapa bado yako mengi, lakini inshallah tutaendelea na hayo baada ya mapumziko mafupi.